Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juzi tulizungumza masala ya moja katika mashehe zetu kuwaita wake za mitume kuwa ni washangazi. Tukasema hii ni makosa na wake za mitume hawakuwahi kuwa washangazi kwa maana yote ile, kwa maana nzuri au hata kwa maana mbaya. Na leo katika picha zangu mtandaoni nikaona klipu hapa, kusikia kwamba kuna voice ya shekhe wetu kwamba amezungumza ili suala na kusema kwamba hapana makosa yote ya yeye kuwaita wake za mitume hawa washangazi kwa sababu ya maana njema aliyokusudia yeye. Na katika suala la Bi Zulekha akasema Bi Zulekha yeye atakuwa ni mshangazi kulingamana na kitendo alichokifanya. Sasa tuliyaeleza haya masala, lakini nafikiri kama inabidi tueleze tena kwa ufasaha zaidi, kwa undani zaidi. Kwanza kabisa suala la wake za mitume akiwemo Nana Khadija pia ni moja katika wake za mitume, hasa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Nana Khadija katika Qur'ani Allah ametuambia kwamba kwa maelezo ya Allah Nana Khadija ni mama yetu. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nana Khadija kulingamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mama yetu. Kwa maana yoyote itakayokuwa, hatuwezi kumuita Nana Khadija kuwa ni mshangazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kwa biashara, ikiwa walifanya muamala katika mambo ya biashara au kumuoa na wengine yoyote, hatupaswi kumuita Nana Khadija kuwa ni mshangazi au Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kufanya kazi kwa mshangazi. Hiyo ni makosa na hiyo haifai katika sheria kwa maana yoyote itakavyokuwa. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu, iishie hapo hapo kwamba ni mama zetu. Na ukitaka kulijua hilo, sisi sote tumezaliwa na mama. Suala liko hapa, je, yupo mtu yoyote ambaye kwamba yupo tayari kumuita mama yake kwamba ni mshangazi, hata kama mama yake amepata fursa ya kuolewa na kijana mdogo au amemwandika kijana mdogo amfanyie kazi nyumbani au hali yoyote ile ya kupata huduma ya yule kijana mdogo? Je, yule mtu atakuwa yuko radhi na iko sahihi kumuita mama yake mzazi kwamba mama yangu ni mshangazi kwa kuwa ana kijana mdogo anayemsaidia kazi au labda amepata kijana mdogo aliyemuoa? Mama yako mzazi kwa heshima aliyonayo huwezi kumuita mshangazi. Na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wa azwajuhu ummahatum, wake za Mtume ni mama zetu. Hatupaswi kuwaita kuwa wao ni washangazi kwa maana yote, ikiwa maana nzuri au maana mbaya, wao si washangazi. Kwa heshima walionayo, neno la ushangazi halitakiwi kabisa kutumika kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kusema mwanamke alikuwa mkubwa au mwanamke alikuwa mdogo au mwanamke alikuwa bikra, lugha zile za kawaida, lakini kutumia neno la mshangazi hupaswi kabisa, manake litaenda kuleta ufahamu ambao umekanganyika na utaingiza watu katika matatizo. Kwa hiyo hiyo suala tushamalizana nalo. Kuna hili suala la Bi Zulekha. Tukasema Bi Zulekha hakuwahi kuwa mshangazi, hata kama Bi Zulekha aliwahi kumtaka Nabii Allah Yusuf kwa namna ambayo kwamba ni ya uharamu, still hafai kuitwa mshangazi Bi Zulekha, kwa sababu Bi Zulekha hakuwa na tabia ya kupenda vijana wadogo wadogo. Bi Zulekha alighurika na Nabii Allah Yusuf kwa uzuri alionao, na sote tukubali ya kwamba Nabii Allah Yusuf alipewa uzuri wa kipekee. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uzuri Nabii Allah Yusuf wa ajabu ambao kwamba mwanamke yoyote duniani atakayemuona Nabii Allah Yusuf lazima ataghurika na kuchanganyikiwa na kuona ule uzuri, lazima atababaika mwanamke kama yule. Kwa hiyo ina maana wanawake wote tutawaita ni washangazi kwa sababu wanavutiwa na Nabii Allah Yusuf na wako tayari kwa lolote juu ya Nabii Allah Yusuf, kwa sababu ya hilo watakuwa ni washangazi. Haiwezekani. Yule alivutiwa na uzuri, na Qur'ani yenyewe ndiyo inaeleza hivyo. Qur'ani yenyewe inakataa kwamba huyu Bi Zulekha hakuwahi kuwa mshangazi. Qur'ani ndio inaeleza hivyo. Kwa sababu gani? Katika Qur'ani tumeambiwa kwamba Bi Zulekha alipokuwa anamtaka Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Yusuf akakataa. Baadaye ile habari ikatoka mtaani. Ilivyotoka mtaani, wanawake Waqala niswatun fil madinati imra'atu al-azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Wanawake wakawa wanamsema na kumsimanga Bi Zulaikha kwamba ilikuwaje akamtaka kijana wake ya kazi, tena mtumwa tu, mama mke wa waziri, wewe unamtaka kijana. Kwa hiyo ile sifa ambayo unaizungumza ya ushangazi kama ilikuwa kwa inataka anataka kubandikwa huyu Bi Zulaikha. Maana sifa ya ushangazi ni kupenda vijana wadogo. Kwa hiyo wale wakawa wanasema ameanza kupenda vijana wake wadogo, ameanza kumpenda huyo. Lakini Qur'ani inakataa. Aliposikia yule Bi Zulaikha yale maneno, aliitisha wale wanawake na wale marafiki zake na majirani, akamwambia haya njooni, akawalika nyumbani kwake, akamwambia Nabii Allah Yusuf, ukhruj alayhinna, haya toka Nabii Allah Yusuf wakuone. Falamma ra'aynahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Hata wale wanawake waliokuwa pale walipomwona Nabii Allah Yusuf, wale wanawake hawana tabia ya kupenda vijana wadogo wadogo, hawana sifa ya ushangazi wale wanawake. Lakini kwa kuwa Nabii Allah Yusuf amepewa kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba ni cha kipekee, ndio pale wakatumia dhamiri ya ishara, ma hadha bashara, huyu si binadamu wa kawaida. In hadha illa malakun karim. Wanamwashiria Yusufu hapo kwamba huyu bila shaka atakuwa ni malaika, tena malaika wale watukufu kabisa. Kwa hiyo wale wanawake wenyewe walighurika na ule uzuri wa Nabii Allah Yusuf. Sio kwamba wale wanawake walikuwa wakipenda vijana wadogo wadogo kwa maana ya ushangazi, kwa maana mbaya. Hapana. Wale wanawake walighurika na uzuri wa Nabii Allah Yusuf kwa sababu Nabii Allah Yusuf alipewa uzuri wa kipekee na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanamke angeweza kusalimika baada ya kumuona Nabii Allah Yusuf. Na hiyo Qur'an ndivyo inavyosema. Na yeye Bi Zulaikha baada ya kuwaona wale wanawake wamesema maneno hayo na kushangaa na kila mmoja kutabakwa na kuwa amechanganyikiwa, ndio sasa akarudi akasema Bi Zulaikha, fadhalikunna alladhi lumtunani fihi walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam. Hilo ambalo kwamba mlikoko hamujalijua, basi sasa mmelijua kwamba kweli huyu bwana amepewa uzuri wa kipekee, na hicho ambacho kwamba nyinyi mmekiona ndicho mimi nilikuwa nishakiona, ndicho kilichonifanya mimi nikamtaka huyu, na kweli mimi nilimtaka, lakini fastasam, alikataa yeye. Kwa hiyo sikumtaka kwa kuwa ni kijana au sikumtaka kwa kuwa ni mfanyaji kazi wangu, hapana. Nimemtaka kwa sababu nilikiona kile ambacho kwamba nyinyi mmekiona, ni kitu cha kipekee ambao hakuna kijana ambaye anacho. Ambapo huyu huyu Bi Zulaikha hapo nyuma hapo Allah katika Qur'ani anatusimulia, Allah anasema farawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Allah anasema huyo Bi Zulaikha ndio alimtaka Nabii Allah Yusuf huko nyuma, lakini pale mbele alipokuja akashikwa kwa kile kitendo kwamba anaonekana kwamba kuna purukushani imetokea baina ya Nabii Allah Yusuf na Bi Zulaikha. Alipofumaniwa, kitu alichosema Bi Zulaikha alisema nini? Ma jazau man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Anamwambia mumewe, jamani, ni adhabu iliyoode, ni adhabu gani ambayo kwamba atapewa huyu mtu ambaye kwamba anataka kufanya kitendo kiovu kwa mkeo? Ni lazima huyu mtu afungwe jela ama apewe adhabu kali. Alipwe nini huyu mtu ambaye kwamba anataka kuifanyia matendo maovu familia yako? Alikana, lakini Allah alishatuambia kwamba yeye huyu Bi Zulaikha ndo alimtaka Yusuf, farawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Bi Zulaikha ndo alimtaka, Allah anasema. Lakini mbele Bi Zulaikha anakataa, anasema hapana, mimi sijamtaka huyu, ndio ananitaka mimi huyu. Kwa hiyo ni afungwe ama apewe adhabu kali. Lakini mbeleni Bi Zulaikha anawaambia wale wanawake wale, baada ya wale wanawake kusema sema sana mtaani, Bi Zulaikha akawaambia wale wanawake njooni. Walipokiona kile alichokiona yeye, Bi Zulaikha akamwambia fadhalikunna alladhi lumtunna fihi walaqad rawatuhu an nafsi. Sasa hapa anakubali Bi Zulaikha, anasema ni kweli mimi ndio nilomtaka. Bi Zulaikha anakubali hapa, anasema ni kweli mimi ndio nilomtaka. Huku nyuma alikataa, na haikuishia hapo, hata huko mbele kabisa Huko mbele ukisoma Allah anasema alana hashasa alhaqu. Bi Zulaikha anarudia anasema alana hashasa alhaqu, baada ya hukumu ya masala marefu na mfalme na nini. Basi Bi Zulaikha akafika wakati akaambia hadhara na umma kwamba alana hashasa alhaqu, sasa haki imedhihiri. Ana rawatuhu an nafsihi, mimi ndio nilomtaka Yusufu. Wa innahu la minas sadiqina, na huyu Yusufu yeye ndio alikuwa mkweli, wala hakuwa na madhambi yote, mimi ndio nilomtaka. Lakini ikaelezwa katika Qur'ani Bi Zulaikha hakuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kupenda vijana wadogo wadogo, wala mwenye sifa ya ushangazi ambayo ni sifa mbaya, japo alimtaka Nabii Allah Yusuf kwa kivibaya, manake kiuharamu, lakini pia still kwa hilo hakuwa yeye ni mshangazi, hakuwa. Na Qur'ani ndio imethibitisha hivyo. Yeye alighurika kama walivyoghurika wanawake wengine, na yeye pia alighurika Bi Zulaikha. Sasa Bi Zulaikha hawezi kuwa mshangazi, ni kitu kilichotokea ambacho kwamba wanawake wameona miujiza, ni miujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Nabii Allah Yusuf, kwa uzuri alionao Nabii Allah Yusuf ni muujiza. Ukiona miujiza utafanyaje? Utashangaa, utachanganyikiwa. Kwa hiyo kuchanganyikiwa kwako kwa miujiza hauingizi wewe lawamani ukawa wewe ni mtu wa kulaumiwa. Hapana, si mimi sina tabia hii wala sina mambo haya, ni kitu kimetokea, kimenishangaza, kimenishtua moyo wangu, nimechanganyikiwa, ndio nikawa katika hali kama hii, lakini sina tabia hizi. Ndio sifa ya miujiza hiyo. Kwa hiyo Bi Zulaikha baadaye alikuja akaolewa na Nabii Allah Yusuf, akawa ni mke wa Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo huyu pia ana cheo kuwa ni mmoja katika wake za manabii. Bi Zulaikha aliolewa na Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo hakuwa mshangazi kabla ya kuolewa, wala hakuwa mshangazi baada ya kuolewa, wala alipofanya hicho kitendo hakufanya kwa kuwa yeye na sifa ya ushangazi, hapana. Na Nana Khadija radhiallahu anha wardhaha pia na yeye hakuwahi kuwa mshangazi abadan. Nana Khadija aliona mambo na sifa maalum alizithibiti mwenyewe kwa macho yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona huyu sifa zake ni za kipekee. Na ukisoma katika riwayati mbalimbali, Nana Khadija aliona baadhi ya mambo ambayo kwamba hakuwahi kuyaona kwa watu wengine wote waliokuja pale. Wako watu wengi walimtaka Nana Khadija kumuoa, wakiwa vijana, wakiwa watu wazima, wakiwa wenye mali, wakiwa wenye sifa mbalimbali na majina mbalimbali, lakini Nana Khadija aliwakataa. Kama angelikuwa mshangazi, angelikuwa akipenda kufanya muamalati na vijana wadogo. Hakuwa mshangazi. Na kama angelikuwa yeye ni mshangazi kwa maana njema anaokusudia shekhe, basi Nana Khadija angelikubali kuolewa na kijana yote mpaka siku angeliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angelikuwa ashaolewa na vijana kadhaa wadogo wadogo, kwa maana hiyo ya kuolewa ya ushangazi, ya ushangazi kwa maana nzuri, anavyosema kwamba kuoa mwanamke mtu mzima. Hapana, Nana Khadija hakubali kuolewa na mtu yote. Aliolewa specific na Mtume sallam kwa kuwa aliona vitu ambavyo hakuna kwa wengine isipokuwa kwa Rasulullah. Akasema huyu ni mtu wa kipekee, he is the special one, ana vitu ambavyo kwamba hakuna yote aliye nayo. Hata baadhi ya miujiza aliwahi kuona, ukisoma katika riwaya kwa kuona kwamba Rasulullah hakuna hapigwi na jua, anapata kivuli. Rasulullah kuna baadhi ya mambo Nana Khadija aliyaona kabla hata hajaolewa, akasema huyu si kiumbe wa kawaida. Na ndio maana aliposema yeye ni mtume, Nana Khadija haraka haraka aliamini, alisema mimi nilikugundua wewe kutoka na kitambo, nilikuona wewe si mtu wa kawaida, lazima una kitu ndani yako. Kwa hiyo hatupaswi kuwaita na wake za mitume washangazi, wala kuwaita wanawake wema washangazi. Kwa hiyo naomba shekhe, hili swala kidogo ukubali, tubakie katika sifa zile zile njema ambazo kwamba Allah amewaita wake za mitume, tusiongeze sifa zetu za kuwaita washangazi. Hawana sifa ya ushangazi hawa. Allah tupatie ilman nafi'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.